For the public consumption. Gene Man is here.
Picha hizi unazoziona hapa ni za mjengo wa Kim Kardashian, mjengo ambao una thamani ya dola milioni 60, lakini ni mjengo ambao alinunua yeye pamoja na Kanye West mwaka 2014 ukiwa na thamani ya dola milioni 20 tu, na kisha baada ya hapo sasa kufanyia ukarabati kwa vile ambavyo walihitaji uwe, hasa upande wa mandhari na mahitaji yote ya muhimu ambayo wao waliyataka. Na katika kipindi hicho walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini mwaka 2021 mwishoni, baada ya kuachana, mahakama ikaamuru ya kuwa Kanye West anapaswa kumwachia mjengo huo wa kifahari Kim Kardashian kama sehemu ya kugawana kwa mali baada ya kutalakiana, na ikawa hivyo. Sasa House of Celebs kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wameweza kushare picha hizi ambazo zinaonyesha ukarabati mwingine ambao Kim Kardashian ameufanyia mjengo huu ambao upo Hidden Hills, California nchini Marekani, ambapo picha za juu ambazo unaziona hapa ni vile ambavyo hapo mwanzo mjengo huo ulivyokuwa, lakini picha hizi za chini sasa kwenye muunganiko ni marekebisho mapya ambayo ameyafanya Kim Kardashian. Kwa mfano picha hii ya kwanza kama unavyoona hapo, eneo la juu ni vile ambavyo muonekano mwanzo nyumba hiyo ulivyokuwa, lakini tazama picha hii kwa chini sasa. Hivi ndivyo ambavyo kwa sasa inaonekana mjengo huu, na tunaweza kusema hii ni kama eneo la corridor. Tazama picha hii za sitting room. Kwa juu ni muonekano mwanzo, ni nyumba ambayo ilikuwa upande wa sitting room, lakini kwa chini ni baada ya maboresho. Lakini pia tazama eneo la jiko. Picha za juu ni muonekano mwanzo wa zamani wa mjengo huo, lakini kwa chini ni maboresho mapya ambavyo umeweza kufanya. Ukizitazama picha za juu na picha za chini, ni ngumu sana kusema kwamba muonekano upi ambao ni mkali zaidi, and sometimes unaweza kukuta picha chini kali zaidi kuliko juu, na kuna picha zingine ambazo ukitazama hapo unaona kwamba picha za zamani ama picha za juu ni kali kuzidi za chini. Tazama muonekano kwenye picha hii pia, eneo la juu kwenye sitting room hii, tazama pia kwa chini. Lakini picha hii pia unaoitazama hapa, hili ni eneo la bafu. Picha ya juu ni picha zamani, picha chini picha sasa. Picha zamani kidogo ukiangalia the way ambavyo muundo wake ulivyokuwa ni tofauti na wa chini wa sasa. Yani kuna vioo, ni kama kuna eneo la wazi hivi, na ni ngumu kutambua kama hili ni eneo la bafu, na hii ni kutokana tu na muundo ambavyo umewekwa. Ukitazama picha hii pia ni muonekano wa nje kwa juu, yani kwa ramani ambavyo mjengo huu unaonekana kwa uzuri sana kwenye hekari kubwa. Lakini pia vitu mbalimbali vya kuvutia vimeweza kuhusu moja kwa moja. Sasa nataka ushushe komenti yako. Ni muonekano upi ambao unakuvutia zaidi kwenye picha za juu ambazo ni muonekano wa zamani ama picha mpya za sasa hizi za chini baada ya maboresho kwenye mjengo huu wa Kim Kardashian? Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.